Na hatimaye mkurugenzi wa uwekezaji kutokea kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga, amzungumzia injinia mwenyewe Hersi Said, ameamua kuweza kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa juu ya Kevin Patrick Yondani pamoja na mwenzake amzungumzia Juma Abdul Mnyamani kuweza kupewa mkataba ama alikuwa akitajwa kuwepo kwenye mazungumzo na klabu hiyo ya Yanga. Hersi Said amethibitisha kuhusiana na hayo ambayo yalikuwa yakizungumzwa ama kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa na tamko ambalo amelitoa ama kauli ambayo ameweza kuitoa juu ya nyota hao wawili. Nafahamu utakuwa na tamani sana kuweza kujua pia kwa undani zaidi, basi nikukumbushe na nikukaribishe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumezichapisha basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Acha uchoyo bana, na umwambie kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo kuna mwendelezo wa taarifa ambazo zinaendelea kuweza kujitokeza. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram pia tunapatikana huko. Unaweza kuweza kutufollow na kuendelea kuweza kupewa updates nyingine mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza. REALBOYEVA Eva, Real Boy Eva, mimi hapa. Unaweza pia kunifollow au kunimention kwenye Instagram pamoja na Twitter, itakuwa ni mpango mzima. Sasa wacha nikufahamishe kuhusiana na taarifa ambayo imekwepo ama taarifa ambayo hata pia hapa nilikufahamisha kuhusiana na Kevin Patrick Yondani Cotton Juice, beki mkongwe ambaye ameitumikia Yanga kwa muda mrefu sana, lakini Yanga walitangaza kuamua kuweza kuachana na beki huyo mara baada ya kushindwa kuweza saini mkataba mpya ama kushindwana kwenye makubaliano ya mkataba mpya na klabu hiyo, yeye pamoja na mwenzake namzungumzia Juma Abdul. Sasa mara baada ya hayo kwenda hivyo, Yanga walitangaza rasmi kwamba hawatakuwa tayari kuweza kuendelea naye na wakamtakia kila lenye heri Kevin Patrick Yondani pamoja na Juma Abdul Mnyamani. Lakini baada ya siku chache zilizofuata kulikuwepo na taarifa juu ya nyota huyo kuweza kuwepo katika mazungumzo ya kuweza kusaini mkataba mpya wa kuendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga ama kuendelea kuweza kubakia klabuni hapo. Sasa Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya kampuni ya GSM ambao wanafanya pia usajili niseme hivyo, ama wameshirikiana na Yanga kwa karibu zaidi kuweza kuhakikisha nyota mbalimbali kwanza wanaanza na wale wa ndani kwa maana ya kuweza kuwapa mikataba mipya kwa wale ambao walikuwa wameshakwisha kuweza kumaliza mikataba yao na kuweza kufanya nao mazungumzo. Miongoni mwa wale ambao waliongeza mkataba ni pamoja na Faisali Salum Feitoto ambaye niliona pia taarifa yake ilichapishwa kwamba aliweza kuweza kuongeza mkataba wa miaka 4 kuendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga. Hersi Said kuhusiana na swala la Yondani pamoja na mwenzake ama pamoja na Juma Abdul, anasema kwamba kwa sasa timu hiyo imefunga hesabu za wachezaji wa ndani na mpango uliopo ni kuweza kuboresha kikosi kwa kuleta wachezaji wa kimataifa. Kwa hivi sasa wameshakwisha kuweza kufunga kuhusiana na wachezaji wa ndani na mpango uliopo ni kuweza kukiboresha kikosi hicho kwa kuleta wachezaji wa kimataifa. Ilikuwa ikielezwa pia kama ambavyo nimekwambia, wachezaji hao kuwepo katika mazungumzo ya kuweza kurejea ama kuweza Pewa kandarasi mpya mara baada ya mikataba yao kuweza kumalizika na mazungumzo ya awali yalishindikana ama mambo hayakwenda vile ambavyo ilitakiwa kuwa. Hersi Saidi namnukuu hapa, anasema hivi: hakuna hesabu za kuwaleta wachezaji wa ndani kwa sasa kwa kuwa tayari tumeshafunga hesabu zao, hivyo hatuna mpango wa kuweza kuwasajili wachezaji ambao tulishaachana nao. Hakuna hesabu za kuwaleta wachezaji wa ndani kwa sasa kwa kuwa tayari tumeshafunga hesabu zao, hivyo hatuna mpango wa kuweza kuwasajili wachezaji ambao tulishaachana nao. Ni wachezaji wazuri na tunawaheshimu, lakini hakuna nafasi ndani ya Yanga kwa sasa. Tunafikiria kuleta wachezaji wa kigeni ili kufunga mjadala na kuleta mchezaji na kufanya maandalizi mengine ndani ya timu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Hersi Saidi, na mimi nimenukuu kile ambacho alikizungumza ama kwenye yale mazungumzo ambayo ameyaweka wazi. Hersi Saidi anasema kwamba ni wachezaji wazuri na tunawaheshimu, lakini hakuna nafasi ndani ya Yanga, na kwa sasa tunafikiria kuleta wachezaji wa kigeni ili kufunga mjadala wa kuleta wachezaji wa kufanya maandalizi mengine ndani ya timu yetu. Hersi Saidi, kesi closed juu ya Kevin Patrick Yondani Cotton pamoja na Juma Abdul Mnyamani ambao walikuwa wanatajwa kuwepo katika mazungumzo na klabu hiyo ya Yanga, hivyo hawatakuwa kwenye hilo ama halitafanikiwa hilo kama ambavyo ameeleza ama kama ambavyo alinukuliwa Hersi Saidi kwamba hawana mpango wa kuweza kuwarejesha tena wachezaji ambao tayari walishakwisha kuweza kuachana nao, na lengo lao kama ambavyo amesema kwamba ni wachezaji wa kimataifa na ili kuendelea kuweza kuboresha kikosi chao. Kwa hiyo taarifa za Kevin Patrick Yondani ni kweli zilikuwepo, zilikuwa zikizungumzwa na mara baada ya kuripotiwa kwamba Kevin alisema kwamba tayari amejirekebisha nidhamu na nini na yuko tayari kuweza kuketi meza ya mazungumzo kwa ajili ya kuweza kurejea katika kikosi hicho, lakini basi ndio hivyo tena, mambo yamekwenda tofauti. Labda tusubirie mpaka wakati mwingine kama itakuja kutokea hivyo, lakini kwa sasa mjadala tayari umeshakwisha kuweza kufungwa kuhusiana na nyota hao na pia kuhusiana na wao kuweza kusajiliwa tena na Yanga. Na Yondani alikuwa akihusishwa na baadhi ya vilabu vilivyokuwa vikitajwa kuwepo katika mazungumzo na nyota huyo, ikiwemo Gwambina walikuwa wakitajwa pia, lakini pia walikuwa wakitajwa Namungo hawa ambao wameonyesha ushindani kwenye msimu uliomalizika, walikuwa wakitajwa kuweza kuiwania saini ya Kevin Patrick Yondani. Sasa ataangalia na muda ndio hivyo, na wenyewe unakwenda mbio kweli, ama muda sio rafiki tena. Dirisha linafungwa siku ya tarehe 31, ndio itakuwa siku ya mwisho saa 6, saa 5 na dakika 59, yani kabla ya saa 6, yani kabla ya siku mpya, kwa maana ya tarehe 1 ya mwezi wa 9 hakutakuwa tena na usajili ambao utakuwa unaendelea, ama hakutakuwa na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea. Na kwa hivi sasa kama ambavyo nafahamu, wachezaji mbalimbali wameshakwisha kuweza kusajiliwa na Yanga, ama walishakwisha kuweza kukamilisha taratibu zote za kuweza kujiunga na club hiyo, na pia maandalizi yanakwenda vizuri ama mambo yanakwenda vizuri kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara itakapoanza kuweza kutimua vumbi. Tusubirie yale ambayo yatakuwa yakifanyika ama kile ambacho wachezaji watakifanya. Lakini pia mbali na hivyo, tayari kocha ameshakwisha kuweza kutambulishwa kwa maana ya kocha mkuu wa kikosi, lakini pia kocha msaidizi ambaye ni Juma Mwambusi, pia kocha wa viungo yuko Raido Baden anafahamika, lakini pia nimeona kuhusiana na kocha Vadmil pia Kwa hiyo mambo ni mazuri kwenye benchi la ufundi la Yanga, hata ndio maana Hersi Saidi anakuwa na kiburi cha kusema kwamba jamani, tumeshakwisha kuweza kumaliza, hesabu zimefikia mwisho hapo. Big up kwako Patrick Nyanginywa, lakini pia nitoe big up kwa Zaholdin Jacob, na pia nikwambie big up sana kwako Mkama Nyangasi, na pia big up nyingine nitoe kwa Rita Mroso, lakini pia big up sana kwako Edita Laurent, pamoja na Imani Nemo, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba pamoja na Petro Mwalongo na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbali mbali. Kingine za kuweza kuandika pia maoni yako, na mimi nitatoa big up kwenye taarifa zetu kama kawaida, na nikukumbushe pia kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine zote zitakuwa zinakufikia kwa urahisi zaidi.
Wape salamu.